Hawa, habari.
Salama daima.
Pole na maumivu, pole na misukosuko. Naona sasa kwenye mitandao tunaona jinsi unavyoteseka.
Asante, ila bado sijapoa kwa kweli.
Hawa, hii sasa hivi inaweza ikawa tena unaenda kutarajia kufanyia operation ya mara ngapi?
Natakiwa kufanya operation ya mara 18. Yaani nikifanyiwa hii ambayo inasumbua, tumbo liko wazi, haja kubwa inapita, ni operation ya 18.
Na katika kujua, katika tafiti au daktari ambaye mara ya mwisho alikufanyia upasuaji alisema sasa tatizo nini linalofanya tumbo tena linafumuka? Kwa sababu kama unafanyia tena operation ya 18 ndani ya tumbo moja inakuwa ni kitu ambacho sio cha kawaida.
Daktari alisema operation ya mwisho alikuta utumbo karibia 50% ya utumbo umeharibika, yeye alivyosema. Na ulikuwa kuna matundu sehemu nyingi sana. Kwa hiyo alikuwa anakata kuunganisha, kata kuunganisha. Baada ya operation kuna dawa alishauri nitumie kwa siku 10 inaitwa TPN. Ni chakula nutrition chini ya utumbo au mwili mzima. Kile kitu mfuko mmoja unauzwa 200,000. Lakini alisema bado utumbo wangu uko weak sana kwa kweli. Sasa kama nikipata shida ya kutokupata choo, ile choo inakuwa inatafuta sehemu ambayo kumeshona ama kuna maungio, inatoboa, uchafu unaanza kuvuja tena upya.
Na kwa sababu inaonekana kama choo kinakuwa na asidi kubwa inatoboa utumbo.
Sasa ndo tatizo ambalo limetokea, naendelea nalo mpaka sasa hivi, nafanywa dressing kwa siku hata mara 10.
Dressing kwa siku mara 10.
Hata mara 10 na zaidi, kwa sababu ile choo haja inakuwa inatoka kwa wingi sana, asidi ile inatoka kwa wingi, imeniunguza sana, maumivu yanakuwa ni makali sana. Yaani kuna muda nafanywa dressing nazimia huko nimefanywa dressing kwa sababu ya maumivu makali. Na hiyo kuzimia kuna muda hadi nashindwa kupumua. Unafanywa dressing lakini ndio kwenye dressing wananiweka kwenye oxygen kwa sababu maumivu yamekuwa ni makali, yani ule ujasiri tena wa kuvumilia umeenda unapungua kila siku, nashindwa kuvumilia, maumivu yamekuwa ni makali sana kwa kweli.
Na mwanzo ulikuwa unafanya ulipokuwa huko mwanzo ulikuwa unafanya dressing hiyo ambayo kwa mara moja tu, maana inatakiwa dressing 10, 15 hata kwa siku kwa ajili ya kutoa uchafu. Mara moja inakuwa ina gharimu kiasi gani?
Shilingi 30,000 kwa mara moja. Na nilikuwa nikitumia gozi kama kile kindoo cha lita 10, gozi zikijaa mwili zinaisha kwa dressing ya mara moja. Gozi zilikuwa ni natumia gozi hata pisi 100 za gozi. Ile uchafu unatoka mwingi, ni kama vile bomba. Hasa nakuwa kula yangu ikabidi nianze kujinyima kula nile mara moja, ila bado kuvuja kulikuwa ni kwingi sana. Tukianza dressing kama sasa hivi saa 3, tunaweza tukamaliza kufanya dressing saa 10, dressing ya mara moja saa 10 jioni.
Yaani mkianza saa 3 dressing moja.
Mpaka saa 10. Nakuwa umekaa tu na nesi, inavuja, inavuja tu.
Kwa hiyo sasa hivi Carina, taratibu ambazo zinatakiwa ni kufanyia operation nyingine.
Taratibu zinazotakiwa ni kufanya operation ya haraka kwa kweli, kwa sababu inaonekana kwamba uchafu mwingine unavuja nje, lakini wa ndani hatujui unaathiri sehemu gani na sehemu gani. Ila kipimo cha skani kilionyesha kwamba ndani pia inamwagika. Sasa inapomwagikia ndani pia ni hatari zaidi. Kwa hiyo walisema ni bora hata inavyotoka, unaona inatoka, ikimwagikia ndani zaidi inaweza ikaozesha vitu vingine ndani ambayo itakuwa riski yake ni kubwa, hata operation isisaidie. Kwa hiyo kwa sasa hivi natakiwa operation ya haraka sana kwa kweli.
Na gharama za operation Carina ni kiasi gani?
Gharama za operation ni milioni 4. Na kiukweli nilivyokuwa Mwanza nilikuwa tunalipa bili kila baada ya muda. Ukiangalia dressing kama unafanya mara 12 kwa siku au mara 10 kwa 30,000 ni nyingi. Bado dawa za maumivu nilikuwa nachoma, yani nilikuwa nachoma dawa za maumivu kwa wakati mmoja naweza nikachoma hata Hata dawa 4-5 wananichanganyia ili mradi kuona tu yale maumivu yanapungua.
Carina, wakati unakuja Dar es Salaam sasa na nimeona mtoto wako akiwa mara nyingi yuko karibu na wewe, anakaa na wewe hospitali, imekuwaje sasa wakati umeondoka?
Kwa kweli sisi tumeondoka alfajiri, ila jana mtoto wangu wakati naondoka amelia sana. Amelia, nilikuwa nimetoka kufanyiwa dressing. Naye sasa hivi yupo kwenye mtihani ya mwaka, yuko form 2. Nikamwambia kwa nini unalia mtoto wangu? Akaniambia nakukumbuka sana mama. Nakuombea tu uende ufanye operation upone. Yaani yeye ananiambia nijikaze nipone, nijitahidi nirudi anione. Kwa hiyo siku ule ilikuwa ni usiku mgumu, familia nzima ilikuwa inalia kwa sababu ya mtoto wangu. Yaani hawakutegemea kuona kwamba angelia au kuniambia mama ufanye operation urudi, yani ananisubiria nirudi. Kuna muda nilikuwa nikifanyiwa dressing mimi namfukuza. Namwambia manesi msinifanyie dressing mbele yake, naona kama ile kitu inamuathiri. Mpaka sasa hivi ukimuuliza anasema anaona kama mama yangu, afya ya mama yangu inaniathiri sana, nashindwa hata kusoma vizuri. Naomba tu Mungu mama yangu apone. Hata jana alikuwa ananiambia mama uende urudi, nakusubiria mama, ujitahidi ufanyie operation upone urudi mama. Kwa hiyo mtoto wangu ni hii kitu inamuumiza sana. Na mimi binafsi inaniumiza kuona kwa umri wake ameshashuhudia afanywa dressing, haja kubwa inapita tumboni. Anakuwa ananiuliza maswali, mama mbona hivi, itaisha lini? Inauma, ni ngumu sana daima, lakini
Carina, kama watu wanavyojua wewe ni ulikuwa na kipaji cha sanaa ya kuigiza na ulikuwa unafanya vizuri kiukweli na unajua kuigiza, na kuna baadhi ya watu ambao umefanya nao kazi sana, kuna wasanii wakubwa, na sasa hivi kuna wengine walikuwa wanataka kukuona labda kwa vile uko mbali Mwanza, na sasa umekuja, unawaambia nini?
nawaambia ambao nimefanya nao kazi waje wanione, wanichangie, ni wanisapoti, kwa sababu nimeumwa kwa muda mrefu. Kuna wengine wanaweza wakaona labda siumwi, na hayo maneno yalishawahi kutokea kwamba siumwi, ila mimi sijawahi kukaa miezi 6 bila kukaa hospitali miezi 2. Naweza nikakaa kwa mwaka mzima nyumbani miezi 4 au 5, ile miezi mingine yote nafululiza niko hospitali. Kwa ambao nimefanya nao kazi, naomba msinisahau, mnisapoti mtakavyojaliwa. Hata mje kuniona, nikiwaona nafarijika sana, naona kama kuna watu wananikumbuka. Lakini hata nisipoona watu naona kama nimesahaulika, yani naona kuna watu wanaona si exist tena. Kwa naomba waje wanione sasa hivi nimekuja Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu, kwa sababu operation yangu inatakiwa haraka. Naomba mnichangie, basi mnisapoti kwa yoyote mtakavyojaliwa. Hata mkinipigia simu tu nitafarijika sana.
Carina, natamani sasa utaje namba yako ambayo hasa mtu akituma chochote kitaingia kwenye simu yako na kitaweza kusaidia katika matibabu ambayo unaenda kuyaanza hivi karibuni.
Sawa daima. Nitataja namba 3. 0769 99 00 45. Jina litatokea Caroline Hawa Hussein Ibrahim. Namba ya pili ni 0712 59 58 58. Hiyo ni ya Tigo. Jina litatokea hilo hilo Caroline Hawa Hussein Ibrahim. Namba ya tatu ni namba ya mama yangu 0789 09 58 58. Jina ni Fatuma Mikidadi Maruzuku.
Carina, pole sana, na mimi ninachokiamini kwamba kama uliweza kupita katika operesheni zote basi na hii utapita, na ninachokiamini kwamba utaenda kupona. Hizi ni changamoto ambazo unapitia, lakini yani Mungu ana sababu na wewe kukuwepo mpaka sasa hivi na bado unapigania afya yako.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu daima. Siwezi kushindana na uwezo wake. Yeye ndio amenipa huu mtihani. Ni mtihani mgumu sana kwangu. Najitahidi sana. Kuna muda naona kama nashindwa, lakini najikaza, najipa moyo nitaweza. Nikiangalia mama yangu miezi yote hiyo minne mpaka hivi tunaondoka, tuko naye hospitali. Mtoto wangu akitoka shule anakuja, mdogo wangu, familia yangu yote kwa ujumla. Nilipofanya operation hii tuliingia saa 3 theater, tukatoka saa 9 usiku. Sasa binti yangu alikuwa ajui, alipotoka shule kuja akaambiwa mama yako ameingia theater. Alikataa kuondoka mpaka anione. Kwa hiyo nilivyotoka theater, nesi alimchukua akamuingiza nilipokuwa nimelazwa ICU. Anasema alikuwa ananiambia, mama yangu umefanya operation nyingi sana, umeweza, uko unaamka. Naomba na hii mama uamke, nikiwa bado sijapata fahamu. Yaani naomba mama ujitahidi uamke, usife, usiniache. Bado nakuhitaji. Nilipopata fahamu kama baada ya siku 10, nesi ndo akaniambia hayo maneno. Kwa hiyo na imani hata hili ni gumu sana, lakini najua Mwenyezi Mungu ana njia hii ambayo atajua atanivushaje. Ila naomba tu watu wanisaidie, wanisapoti ili liweze kuisha kwa maombi, kwa mchango yao, kwa simu zao za faraja. Mimi nashukuru kwa kila kitu daima.
Okay, pole sana.
Asante.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikiliza Carina, ameweza kuzungumza sasa kwa awamu nyingine jinsi anavyopitia, magumu anayopitia. Kiukweli kwa wewe uliokuwepo hapo kwenye kamera unaniangalia, unaweza usielewe ni jinsi gani dada huyu anavyoteseka, kwa maana hujaona uhalisia wa macho. Mimi nimeona na huwezi kuangalia mara mbili au huwezi kutumia hata sekunde 10 kuangalia kidonda chake, kwa sababu ni kidonda kikubwa na kiko wazi. Fikiria mtu anafanyiwa dressing mara 10 mara 15 kwa siku, na dressing moja labda ni 30,000. Hizo hela zinatoka wapi? Na uzima wake ni afanyiwe dressing, kwa sababu kila wakati kinyesi kinatoka tu hapo tumboni na hakina kizuizi chochote. Mimi nachokiomba jamani, madaktari ambao mna ujuzi zaidi, viongozi ambao pia mna nguvu pia zaidi za kuweza hata kutafuta au kuona jinsi gani tunaweza tukamsaidia mwanadada huyu ambaye pia ni mama, ana mtoto, mtoto anamtegemea, lakini naye ana mama yake, mama yake anamtegemea, ana ndugu wengine ambao wamemzunguka na wote wanamtegemea yeye, kwa sababu alikuwa anaweza kufanya kazi na kupata chochote. Sasa matokeo yake mara nyingi anakuwa hospitali, mida yote yeye yuko hospitali kuhangaikia tumbo lake, na sasa hivi anaenda kufanyia operation ya 18 ndani ya tumbo moja. Namba za simu zitapita hapo chini. Chochote ulichojaliwa naomba umsaidie Carina ili aweze kupata matibabu, lakini pia aweze kupata hata hela sasa ya kujikimu, kwa sababu hela zote zinaishia hospitali. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ulikuwa na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa naye Esther Msofe. Jamani, kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Asante.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata daladala sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona wao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.